Tunatenda dhambi ndogo sana. Ukimwona kiongozi wa kuchaguliwa anapwaya, huwa mara nyingi tunapeleka matusi kwa waliomchagua, kwamba inawezekana wale waliochagua ndio walipwaya zaidi. Lakini leo niombe matusi hayo msitukanwe nyie, tuyaache kwa wale waliochaguliwa, wabaki muda kidogo kujitafakari kama mwenendo huo unafaa au tuweze kwenda kivingine. Kibamba hoye! Nikisema madiwani, maana yake wote, hata mbunge kwa mujibu wa katiba naye ni diwani anapofika kwenye eneo lake, na anaingia pia kwenye baraza. Kwa hiyo kama kuna taarifa basi nafikiri itawekwa vizuri kwa hapo baadaye. Lakini lazima kama viongozi kwanza tuwe wasema kweli, kwa sababu ukweli ndio utatuweka huru. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Na mimi nimeongea sana kwamba mimi mkuu wa mkoa, pamoja na kwamba mimi niko CCM, sita sita kupiga chini kiongozi wa CCM ambaye hajafanya kazi za watu. Na kwa sababu mimi pia ni mjumbe wa kawaida kabisa kwenye vikao vya chama, nitasimama kuitetea hiyo ili wapatikane pia viongozi wengine wanaotokana pia na chama hicho hicho wanaoweza pia na wao kusimama vizuri na kumsaidia Mheshimiwa Rais vizuri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kwenda kila mahali, uongo kweli? Hawezi kwenda kila pahala, lakini atakwenda kila mahali kwa kupeleka fedha za maendeleo kwa Watanzania. Ndio maana leo diwani anasimama anasema kuna madarasa yamejengwa na Mheshimiwa Rais, kuna madawati japokuwa hayatoshi, kumaanisha kwamba Mheshimiwa Rais hawezi kufika kila mahala, lakini fedha anayoigawa lazima ionekane kila mahala. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuisimamia fedha ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na ni Mheshimiwa Mbowe yuko hapa, ndugu yetu mwenyekiti wa CCM. Mara nyingi wananchi wakiwa wanauliza hoja za maendeleo, kiongozi anayepwaya huwa anaanza kuwaona wananchi hao kama ni wajumbe wa vyama vya upinzani. Kumbe mimi naomba niwaamshe leo, uwe CCM, jiamini kuhoji barabara iko wapi, umeme uko wapi, maji yako wapi. Maji hayahitaji uwe chama fulani cha siasa, yanahitaji jicho kuona kwamba hapa hamna maji. Mla rushwa haonekani kwa jicho la kipinzani. Hata wewe mwana CCM unaweza kumuona na ukapaza sauti kwamba tuhitaji mla rushwa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niwaalike wana CCM wenzangu, msiogope kusema kweli. Hata kama mtatishiwa kufukuzwa kwenye CCM, simamia kweli kwamba wewe kiongozi ni mwizi, ni mla rushwa, unapwaya, haufai tena kuendelea kuwa kiongozi, bali sisi tutaungana tena kumchagua mwingine tena kati yetu wenyewe anayefaa aweze kutusaidia kwenye jambo hili. Msiogope. Mwanadamu amepewa zawadi ya maisha ili useme kweli. Ukianza kuwa mnafiki mnafiki haitakusaidia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza kabisa kwa dhati mkuu wa wilaya wa Ubungo kwa kusimamia kweli. Mpigeni makofi mengi sana. Lakini kama itoshi, hapa pia pana mkurugenzi, mwenyekiti wa mtaa amesema mambo mengi sana. Labda kwa ufupi sana nishindilie yale ambayo mkuu wa wilaya ameyasema. Mheshimiwa Rais analeta maendeleo kwa watu, lakini manunguniko kwa watu ni jambo endelevu. Leo nilikuwa nakagua barabara mahali fulani. Mara ya kwanza wananchi walilia kwamba hawana barabara.
Barabara ilipoanza kutengenezwa, sasa wanalia tena kwamba mkandarasi anasababisha vumbi kuja kwa wananchi. Maana yake nini? Malalamiko kwa Watanzania ni jambo endelevu na utaingia nalo mpaka kaburini. Hoja ya msingi ni kitu gani? Pale mahali nimewajibu kwamba huwezi kutandika kitanda ukiwa juu ya kitanda. Ukitaka kitanda chako kitandikwe, shuka kitandani, tandika kitanda, alafu rudi tena kulala. Ukitaka usingizi wakati barabara chafu, huwezi kusinzia. Kwa ili barabara itengenezwe, kwanza inaanza na vumbi, lazima ichafuliwe, na ndio maana hatupitishi gari, tunapitisha greda. Ikichafuliwa ndio mwisho inakuja kuwa nzuri. Kwa hiyo maendeleo yana maumivu kwanza, halafu baadaye ndio unakula raha. Vizazi vya wenzetu walioishi miaka ya nyuma, inawezekana hawakuyaona matunda ya leo ya kuwa na umeme hapa. Huu umeme inawezekana wazazi wetu waliulilia miaka mingi, lakini kizazi hiki kimeukuta umeme, kina enjoy, kina furahi. Leo malalamiko yanakwenda kwenye jambo jingine. Nikisema Mheshimiwa Rais anafanya maendeleo, lazima tukubaliane kwa yafuatayo. La kwanza, mwezi wa 5, mwezi wa 4, mwezi wa 6, Mheshimiwa Rais amepeleka nguvu nyingi sana kuhakikisha reli ya mwendokasi ambayo walianza kuijenga inafanya kazi na kuleta matunda. Reli hiyo mnayoiona ni zaidi ya trilioni 6 kwa kipande hiki cha kutoka Morogoro Dar es Salaam. Ni mapesa mengi sana. Na marais wengine huwa wakiikuta miradi iliyoanzishwa na marais wengine, wao wanaiacha kama ilivyo, wanakwenda kwenye miradi mingine. Hiyo haijawa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, aliyeamua kwa dhati kuiendeleza na kuhakikisha imekwisha ili ilete matunda kwa Watanzania. Hebu mpigeni makofi mengi sana kwa moyo huo mzuri. Lakini pamoja na hayo, watu wanajiuliza fedha hizi Mheshimiwa Rais anatoa wapi? Chanzo cha mapato viko vingi sana, lakini zipo kodi za Watanzania, na ndio maana hapa hata watu wengine wakisimama wanasema hii ni kodi yetu sisi kama walipa kodi. Mara nyingi wanasikia watu wanasema hivyo. Nimewapa kazi madiwani, nimewapa kazi wenye viti hawa wa mitaa, washirikiane na TRA wapate data na takwimu kwenye kata wanazoziongoza, kwenye mitaa wanayoiongoza, kuna walipa kodi wangapi. Halafu tukijua tupate summary kwa mwaka wa fedha wamelipa kodi shingapi, halafu kwa mwaka huo watufanye summary pesa zilizokuja kwa ajili ya maendeleo ni shingapi. Je, ni zile zilizolipwa kodi na ninyi au zimeongezeka? Na kama zimeongezwa kutoka wapi? Sasa mwisho utapata majawabu, ili unapolalamika kwamba sisi kama walipa kodi tujue kwamba wewe ni mlipa kodi wa aina gani. Tanzania ni miongoni mwa watu, tuna watu wengi ambao hawajengi huruka ya kulipa kodi. Na mimi natamani katika mkoa wa Dar es Salaam tungeanzisha hata somo la maana ya kodi kutoka mwanafunzi wa darasa la kwanza mpaka anapofika chuo kikuu. Na ndio maana kwa Wakristo nakumbuka na mnajua, mtoto Jumapili usipompa pesa sadaka kanalia na akaendi kanisani. Kwa nini? Kwa sababu makanisani wanafundisha watoto kulipa kodi kwa mfumo wa sadaka. Misikitini wanafundisha watoto kulipa kodi kwa mifumo ya sadaka, kwamba msikiti huu umejengwa na wewe, kanisa hili limejengwa na wewe. Lakini Tanzania kuna makundi ukiyagusa tu kidogo, sisi wanyonge. Mnyonge hali.
Jamani, mnyonge hali tena, mnyonge ndio anapiga ugali mkubwa kweli kweli. Huyo mnyonge, mnyonge anafukia bakuli hata tano, hashibi tu mnyonge huyu. Mnyonge ana tumbo kubwa. Hoja ya msingi si unyonge. Hoja ya msingi ni kukufundisha kwamba hakuna taifa lililojengwa na mgeni. Taifa lolote unaoliona duniani limejengwa na wewe mwenyewe. Mwingine ukimgusa anasema hata mimi muuza mchicha mnanishika. Ndugu yangu, kwenye mchicha huo lipa kodi. Tena unaweza ukapangiwa kodi ukasema mwaka huu kwa wewe unayeuza mchicha kodi yako ni shilingi 5,000 tu kwa mwaka huu wa fedha. Na wewe uone fahari kwamba siku ukiwa mjamzito ukienda hospitali ukaambiwa dawa zimekwisha, mikasi imekwisha, unahitaji kuchangia, basi ujue kwamba maendeleo ni mchezo wa kuchangia kwa mtu yoyote kwa hadhi tofauti kila mmoja alionayo. Kibamba oye! Kibamba oye! Tuepukane na hizi siasa ndogo ndogo. Wapo watu nimewahi pia kuwasikia wa vyama vingine vingine huwa wanazuia mpaka maendeleo, wanasema hatuwezi kuchangia dawati bwana, haiwezekani. Dawati ni jukumu lenu nyinyi serikali. Nisikilizeni, mizaha ya elimu Dar es Salaam imepelekea mambo kadhaa. Juzi mlisikia kuna watoto wanatekwa tekwa, sijui mlisikia, sio jamani? Mlisikia? Hili nitalielezea baadaye. Lakini kuna wilaya mojawapo pia hapa pa Dar es Salaam, watoto wengi form 4 inafika darasa lenye wanafunzi 200,000, division 0 100. Ukienda kuangalia pale, wazazi hawataki kulipa chakula, wanasema walimu wanatuibia. Sasa wewe umezaa mtoto ambaye hajui masuala yote ya kimapenzi, amekwenda shule, walimu wamemlea, likizo amekuja kwako, anapata mimba akiwa kwako, halafu akirudi shule anakuwa yuko salama. Kwa hiyo mwalimu ni mwizi wa hela za chakula na sio mwizi wa binti yako. Haya ni mawazo ya sibilisi, ni mawazo ya mbwa, ni mawazo ya wazazi wasiojitambua. Naomba niseme tena kwamba kuna vitu ambavyo mtu akikuamrisha jambo lazima wewe uingize wapi jamani? Uingize wapi? Uingize wapi? Kama mliona kuna siku moja kuna mgomo, kuna eneo linaitwa Simu 2000. Wafanyabiashara wadogo wadogo wanasema hatutaki mradi huu. Sasa mimi kimoyomoyo nauliza, kwani wewe unalipa kodi shingapi? Hamna. Sasa subiri basi tukupangie vizuri maendeleo. Mara wamefunga barabara. Sasa ukifunga barabara unamkaribisha polisi na chombo cha dola. Haya, mkishatandikwa hapo mkaambiwa sasa hakuna mtu hapa kusogea, nini kitakachotokea? Tayari mwingine anaweza kusema samahani, tulijiunga tu bila kujua. Jamani, hiyo ni sawa sio sawa? Ni sawa sio sawa? Kwa hiyo huwa ninasema yafuatayo: chezeni vitu vyote, lakini kamwe msichezee amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Amani haina chama. Jana usiku pale Urafiki, eneo lenu hili la Ubungo, kijana wa bajaji amegombana na kijana wa bodaboda. Kijana wa bodaboda anatembea na visu, kamchoma kwenye upande wa moyo, kijana wa bajaji amefariki. Kwenda kuuliza huko, vijana wale ni miongoni mwa vijana ambao wamesha kwenda jela mara kadhaa, wanatoka. Kwa hiyo tumesema mpumzisheni kwanza hapa, atatajwa na wenzake wengi. Lengo ni Dar es Salaam iendelee kuwa na amani.
Tusigane katika vyama vyetu, tusigane kwa imani zetu, lakini kamwe tusije tukayafanya yale ya nchi jirani yale. Tanzania hatuna kwa kwenda. Jamani, uongo kweli? Uongo kweli? Hilo namba moja kwenye masuala ya amani. Lakini jambo la pili ni haya maendeleo sasa. Kama ambavyo nimesema, Mheshimiwa Rais anafanya vitu gani? Ni kweli kwamba kwenye mambo ya maji hapa bado pana tatizo. Uongo kweli jamani? Na kuna mahali nimepelekwa, nimeonyeshwa bomba inayotoa maji. Nimewaambia mimi mkuu wa mkoa, hadhi yangu sio ya kuonyeshwa bomba moja. Hiyo mkamuonyeshe labda sijui nani, hata mwenyekiti wa mtaa hadhi yake sio ya bomba moja. Kwa hiyo namjua Mheshimiwa Waziri ameendelea kufanya mabadiliko DAWASA ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kuna matatizo kadhaa. La kwanza, wakati fulani kuna tatizo la kubambikia watu bili hata maji yakiwa hatoki. Lakini jambo la pili, kuna Kiswahili cha kwamba maji yapo wakati maji hamna. Sasa DAWASA ameletwa mwingine hapa, si yule DAWASA yuko hapa, ameletwa yule bwana pale, wengine wameondolewa, wamesema uonekane. Alishaongea hapa, nahitaji ziara maalum ili wananchi waje wawe mashahidi na mimi nione ziara maalum, nione namna DAWASA inavyofanya kazi Kibamba. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, time ya usanii kwa viongozi wa umma imekwisha. Mambo ya kujitekenya na kucheka wenyewe yamekwisha. Kama unataka kucheka, mwambie jirani yako akutekenye, lakini si ujitekenye mwenyewe na unacheka mwenyewe. Hapo ni kujidanganya hapo, si ndio? Jamani, uongo kweli? Hapo ni kufanyaje? Kwa mambo ya maji bado bado. Hata hivyo, hapa Mheshimiwa Rais anatekeleza mradi mmojawapo. Kuna mradi mkubwa unajengwa pale Morogoro Ngerengere, unaitwa mradi wa Kidunda. Huu mradi ni karibu bilioni 400. Utalisha maji pwani kidogo, lakini zaidi Dar es Salaam. Baada ya mradi huo, tunaamini matatizo haya mengi mengi na madogo yote yatakuwa yamekwisha. Kwa ule mradi tayari umeshaanza kutekelezwa na tuko kwenye asilimia kadhaa. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.